I am looking into
Ninafuatilia usimamizi wa miliki ya ubunifu. Ni kauli ya mhandisi Dr. Adesuwa Queeneth Kingsley Omoyibo kutoka Chuo Kikuu cha Igbinedion kilichoko mji wa Okada jimboni Edo nchini Nigeria. Yeye ni mhandisi wa viwanda na mhadhiri mwandamizi na alikuwa miongoni mwa washiriki kwenye jukwaa la kimataifa la uwekezaji kwa wajasiriamali WIF 2024 lililokunja jamvi takribani wiki 2 zilizopita huko Manama, mji mkuu wa Bahrain. Nilimuuliza kulikoni mhandisi na mhadhiri kwenye jukwaa la wajasiriamali.
University lecturers go ahead and write.
Wahadhiri wa vyuo vikuu wako hapa ambao wanafanya tafiti na baada ya kuandika machapisho yote huishia kwenye makabati. Hapana, hapana, lazima igeuzwe iwe biashara.
It should be commercialized. So every research when commercialized,
Kwa hiyo kila tafiti itakapogeuzwa kuwa biashara, italeta fedha, itainua nafasi ya chuo kikuu kwenye orodha ya vyuo, kwani machapisho yanaweza kuwa mtandaoni na pia kwenye majarida ngazi ya juu.
publications in Q journals, very good impact journals.
Mhandisi Dr. Kingsley Omoyibo anaongoza kitengo cha miliki ya ubunifu na usongeshaji wa teknolojia katika chuo hicho kikuu cha Igbinedion. Nikamuuliza jukumu hasa la kitengo hicho, na akasema kila mwaka wanazungumza na wahadhiri na wanawauliza.
Let's see what you have published. Let's see what you have done. If you have an invention,
Hebu tuone una chapisho gani? Hebu tuone umefanya nini? Una ugunduzi au una ubunifu? Basi leta tuiwekee hataza. Tunakufundisha jinsi ya kufuata mtandaoni, tunaita kusaka hataza. Na kama kuna mtu amefanya ulichofanya, tunachambua tuone kama kuna kitu kipya zaidi kwenye utafiti wako. Basi, tukiona kuwa kuna kitu kipya, unapaswa kuwekea hataza. Haki ya hataza inadumu miaka 20. Na kwa kipindi hicho unapatiwa leseni ya kumiliki ugunduzi na ubunifu huo.
patenting lasts for 20 years. And for that 20 years, you are given a license to own that innovation and invention.
Hataza ambayo ni miongoni mwa miliki za ubunifu kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ni waraka wa kisheria unaotolewa kwa mgunduzi wa kitu na unaokataza watu wengine kuiga ubunifu huo. Akanieleza faida ya wahadhiri kuwa na hataza.
When you own it,
Unapomiliki unakuwa umeiwekea hataza. Kwa hiyo unavyokuwa na hataza nyingi, mosi, unatambulika na chuo kikuu. Pili, unajipatia fedha, na tatu, unahamasisha watu wengine nao kuwa na hataza zao.
to also have their own patents.
Ili kuhamasisha jamii ya wanazuoni kuelewa kuhusu miliki ya ubunifu, mhandisi huyu anasema huendesha warsha kuelimisha kuhusu hataza, haki za kunakili pamoja na alama za biashara, na wanachotaka ni kuona wahadhiri wabunifu na wagunduzi wanakuwa wajasiriamali wa teknolojia au technopreneur.
And when university lecturers
Na pindi wahadhiri wa vyuo vikuu wakiamua kufanya hivi, dunia itakuwa pahala bora. Kwa sababu tunahitaji kuhamasisha wanafunzi wetu wawe na fikra za ujasiriamali. Na ndio maana tumeanza fikra za ujasiriamali kwa wanafunzi wetu ili waimarike kijasiriamali, waajirike, waingie kwenye soko la ajira badala ya kukaa nyumbani bila kufanya chochote, na wawe chachu kwenye dunia na kisha dunia iwe pahala bora.
and then to impact their world and make the world a better place.
Katika jukwaa la WIF, suala la uchumi utokanao na kazi za ubunifu au Orange Economy lilipatiwa kipaumbele, na hapa akiwa amezingirwa na kazi za sanaa kama vile uchoraji, nikamuuliza nini muhimu wa wasanii kusajili kazi zao
Intellectual property is very important. Now, what is it all about?
Miliki ya ubunifu ni muhimu sana.
It is your idea. It is what you own.
Je, ni nini? Ni wazo lako, ni kile unachomiliki, hivyo hakuna mtu yeyote anatakiwa kukunyang'anya.
So nobody should take it away from you. So if I do this for example, somebody has done this, nobody should take this away from whoever has done this.
Kama mtu amechora kazi hii ya sanaa, hakuna mtu yeyote anapaswa kuinakili.
And so what do we do?
Na sasa tunafanya nini? Hii inapaswa kusajiliwa hataza ili mtu asiibe au kunakili.
This should be patented, right? So that nobody steals it.
Na iwapo mtu atanakili, basi mtu huyo amefanya wizi wa miliki ya ubunifu na anaweza kwenda jela.
And if anybody steals it or it's an intellectual theft that the person has committed and can go to jail for it.
na hivyo nini kifanyike.
So let's encourage our
Hebu tuwahamasishe wajasiriamali wetu wasajili hataza za kazi zao ili watu wasiwanyemelee na kuiba miliki zao za ubunifu.
their intellectual property.